Bado hapa na Mohamed Said, mwandishi mkongwe kabisa wa vitabu hapa nchini, mwenye historia nzuri ya nchi hii. Kupitia vitabu vyake ukivisoma basi hautoki ukiwa mtupu. Na hapa natazama vitabu vingi vingi kama kitabu
Vitabu bwana vimekuja wiki iliyopita, iliyoishia jana tu Jumapili.
wiki iliyopita, ndiyo
Hichi kitabu kaniletea rafiki yangu anaitwa Haruna Mbeyu, yeye yuko Uingereza, yuko London pale. Kila akija yeye na yeye anajua mimi napenda kusoma habari za wafalme wa Kiingereza, basi kila akija anakuja na kitabu kipya.
anakuleta kitabu
Hii kaniletea wiki hii, kinaitwa A Lady in Waiting.
kinaitwaje hiki?
Huyu alikuwa katika wale kina mama wasichana wakati huo ambao siku Malkia Elizabeth anavishwa lile taji lake, alikuwa katika wasaidizi wake.
Ndiyo,
Sasa anaeleza coronation mwaka 52 ile 52 anaeleza historia 52 53, anaeleza historia yake na anaeleza historia ya nyumba ya wafalme hiki.
alikuwa anafanyiwa coronation.
Alafu
Hiki kinaitwa Hadithi 40. Ma.
hivi bwana, hivi vitabu kanipa shekhe wangu Mohamed Isa pale msikiti wa Mahmud.
Ala, inaonekana shehe unapenda sana kusoma mambo ya Mwenyezi Mungu,
Na yeye na hiyo ni kweli, ni kweli. Na yeye anajua mimi mpenzi wa vitabu, kaniambia Mohamed, kwa vitabu mimi mwenyewe nimevipitia na nimevisherehesha, hebu njoo uchukue. Akanipa hivi vitabu, hiki cha hadithi Imam Nawawi hadithi 40, mirathi hii ya Kiislamu, jambo lahangaisha sana watu. Hii akasema ajizi, mambo ya ajizi nimeandika, nimezungumza na hii kusuluhisha migongano.
kuainisha mambo.
Halafu lakini juzi mchana rafiki yangu mmoja Abbas Memba ndo kaniletea kitabu hiki bwana,
Akakuletea Her Journey to the Sea,
Her Journey to the Sea, Realizing My Dream, safari ngumu baharini,
Dream, baharini, ili tu kutimiza ndoto,
kutimiza ndoto yangu. Huyu bwana alikuwa kijana taxi driver hapa akiendesha gari kupita miaka 80, akaacha ile kazi akaamua kwenda Ulaya kwenda kutafuta meli afanye kazi ya baharia. Ilikuwa ni ya kweli, si ya kutunga, na akaandika katika staili ambayo ya ajabu.
na ni hadithi yenye uhalisia, sio ya kutunga.
Mimi alinishirikisha katika kukipitia hichi kitabu na kufanya uhariri kidogo, maana yeye mwenyewe anaandika, lakini anaeleza kama vile ni third person, kama ni mtu wa staili ya ajabu, sijapata kuona hii. Na ilipokwenda kwa nani, kwa mhariri akasifia, akasema bwana kafanya jambo ambalo si la kawaida, ni kitabu kizuri, ukisoma hiki bwana utajua maisha ya Ulaya, maisha ya vijana wetu wanapambana na nini huko Ulaya katika kutafuta maisha. Ni kitabu kizuri sana.
Hongera sana.
Asante bwana, asante.
Na vijana wengi wanashindwa kusoma vitabu, wamekuwa na.